Kashakukimbia tayari, au sio? Mpaka anachapia kwa sababu kila siku nakwambia, au sio? Kashakukimbia, wewe huna pesa. Yule mwanamke alikuwa mtu wa pesa, umempata kwenye starehe, basi amekuacha hivyo hivyo katika starehe. Usikubali kabisa kupoteza muda wako kumwaza mtu ambaye hakuwazi. Hivi sasa hivi ishakuwa saa 10. Mimi naenda msikitini, achana na mambo hayo bwana, ndugu yangu. Usifanye hivyo, yule mwanamke sasa hivi hakutaki. Wewe achana naye, angalia mambo mengine. Acha bwana.
Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Fresh na kwaje?
Bwana, nimekuja na kitu kitamu leo. Acha kulialia bwana. Wewe mtoto wa kiume natakiwa uwe na subira.
Hakiwezi kuwa kitamu zaidi ya mpenzi wangu.
Ina maana ndio umependa mpaka umefikia hatua hiyo? Sema rafiki yangu, shehe wangu, leo nimekuja na kitu kitamu tu. Yule mtoto Rich Mavoko umemsikia wewe? Hebu sikiliza hiki kitu kitamu, yule mtoto hafai.
Sauti na tabasamu lako ndo linafanya nikukumbuke, kinachoniumiza mwenzako, unapolia chozi sifute, mapenzi sidhani mimi, kilichobaki ni uadui, unaona utamani kwa nini kwenye maziwa
Wewe mtoto unagonga nyoyo za watu shehe langu.
Sasa ni maisha wangu na basi basi bwana.
nimegeuka tui, nami nina moyo yapita miaka mingi sijakona.
Yaani ubishi wangu wote, unajua ubishi wangu wote.
Bwana.
Alo jamaa Rich Mavoko ananitafuta nini mimi kwani? Huyu alijua kama mimi nateswa na mapenzi.
Jamii sina kujua wewe. Labda imeenda kutuma salamu huko.
Ubishi wangu wote kwa WCB, kwa mziki huu. Ah, hapana. WCB. Ah, nimekubali yani sasa tunatoa yani.
For more updates, subscribe our YouTube channel Shams TV.